Jambo mimi nataka tulijadili kidogo hapa
Jambo gani?
kuhusiana na hii ndoa ya sisteri hapa. Nikiangalia maneno ya anko nini ile jamaa akaja kihalali kaleta posa, lakini anko ili swala amelipinga sana. Alafu kama unavyojua mwenyewe siku zote watu utu uzima dawa. Sasa nikaona kwa nini mjomba alipinge na huyu jamaa akaja kwa heri. Sasa nikatumia akili yangu nimetuliza, nikaona isije ikawa mjomba kashaona mbali yani. Sasa pengine hapa kuna matatizo au namna mbili tatu ile inatendeka, afu ile mjomba kashaielewa, afu sisi tunaforce mazingira. Sasa nikaanza kujiuliza, huyu jamaa atakuwa kweli yani anamtaka sisteri au kuna mambo yake yani ile anaendelea? Kwa hiyo nawaza hapa, bi mkubwa ndo nimekufuata hapa, tuliongee hili swala.
Sikiliza mwanangu Mwinyi, hakuna jambo baya lote litakalotokezea. Ingekuwa kuna jambo baya, huyu kijana asingeleta mahari.
Sawa, haina shida, mimi sikupingi bi mkubwa, mimi nitasikilizia tu, lakini mimi nilikuwa nishatilia wasiwasi, lakini kwa vile bi mkubwa wangu umeongea, siwezi kukupinga, wewe mwenyewe unajua.
Hakuna jambo baya lote litakalotokezea mwanangu.
Mimi hapo ndo nimejiuliza, nimeona kaleta posa, lakini sasa ukiangalia kimazingira, kwa nini anko akatae?
Huyo mjomba wako ana mashaka yake tu na yeye,
Kwa vile umeongea wewe bi mkubwa, basi hiyo haina shida, kwa vile mimi sikupingi, mimi nakusikiliza.
lakini tutamtuliza tu.
Sawa, mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Sema sasa jambo jingine, nikiangalia jikoni leo pamenuna bi mkubwa. Sasa sijui atuli.
Mimi ndo kwanza narudi mwanangu, lakini usijali utakula tu.
Odi. Oa humu ndani. Oa, oa nye kima.
We mbwa wewe, vipi?
Ya, oa, mi mbwa kweli kama jina langu mi naitwa mbwa Abubakari Salum Shua Boy. Sikiliza nikupangilie ndonga we mama. Mi nilikuwa nakuheshimu kishenzi, alafu nilikuwa nakuona mama mmoja hivi understanding katika akili yako. Alafu unajua zile respect kiasi kwamba sisi tunajua mishe zako unakaanga samaki au sio? Unatoka alfajiri. Sisi tunakuona tupo kwenye machimbo yetu tunawinda, unajua zile. Tuna force life, tuna force kutoboa. Alafu mwisho wa siku unapita kwenye 18 na unajaa, yani huyu hapa safi. Lakini natuliza wanangu, tulieni. Yule bi mkubwa hapa kijijini, respect utawala. Kumbe wewe hiyo respect uitaki. Alafu kumbe wewe mwanga. Yaani mjomba wako. Yeye mtoto wa kakako hata kumwoa dadangu wewe unakaza. Unamwambia asimuoe. Mtu ameelewa mwenyewe, kwani hajaona watu wengine? Wewe unakuja unampangilia misondo eti oh usimuoe, unaweka vizuizi. Unamkataza asioe. Wewe kama nani? Wewe umependana wenyewe alafu unachukulia baridi, unachukulia poa. Sasa nikwambiaje? Mimi ndo mbwa. Ile ndoa inafanyika alafu safi. Tena kama ulikuwa hujui, mjomba wako kaingia chakabovu. Kwa sababu dada yangu mimi tangia azaliwe yuko vile mlemavu. Na yupo kwenye chea. Kama yupo kwenye chea hajawahi kukutana na mwanaume hata siku moja. Alafu yeye anataka kumuoa. Oya, mimi nimempangilia mndonga, nimemwambia oya, hii katiba. Kama hii katiba inafuatwa na nchi nzima. Alafu safi yempa yempa dumpa kadakuba. Dua nene, dua nene, kifo cha mende chali. Na nishampangilia oya anaoa. Ndio hivyo.
Umemaliza?
Sijamaliza. Oya, oya, afu usiniambie kama hivyo.
Kama umetumwa na hiyo misukule yenu huko, kwa sababu sisi tunaijua familia yenu kwamba nyinyi kawaida yenu ninyi ni wachawi. Mmemweka yule mtoto yule usekule ili mpate kutuleta katika familia yetu. Sisi hatuoi walemavu, sawa?
Au sio?
Ndiyo, hatuwataki, hatuoi walemavu. Na nakwambia mjomba wangu, nitahakikisha kwamba hatakuja kuoa katika familia ile.
Oa.
Mlemavu yule taira kakaa kwenye kiti mida yote yuko hivi yuko hivi, mtuletee humu nuksi tupu hizo.
Oa, sikiliza nikwambie, mimi sio Khadija Kopa, sina mipasho. Yaani mimi vitendo, action. Hii katiba.
Na katiba ndio inaongoza kila kitu. Mwanao kashapenda, mjomba wako kashapenda, shangazi yako kashapenda, vyovyote unavyomwita yeye mwenyewe kashaelewa dua. Na nimemwambia asipomuoa, oe oe, dada yangu mimi achezewi, unajua. Tangia azaliwe yule kazaliwa mlemavu, hajawahi kukutana na mwanaume, yupo kwenye wheelchair vile vile. Afu wenyewe tuna ghadhabu naye kishenzi. Oa oa, nakupa msisitizo. Oa, anaolewa. Alafu mmeingia kwa familia ya machizi, yani tunaonyeshana uchizi. Yempa yempa dumpa kada kuba. Oa, anaolewa. Nakupangilia ndonga. Nakupangilia anaolewa. Kavu wewe.
Nakwambia vipi hatuoi walemavu.
Oa wewe. Wewe. Kavu, ungesimama afu nikuonyeshe kama sijakunyonya mate. Si machizi tumezaliwa Mirembe. Usiletee uchizi afu si hatufagilii. Oe! Oe! Utawala mboi! Si hatufagilii chura. Sisi hatufagilii chura. Afu ya mwanao amjambo ataoa. Unaleta ujinga, watoto wamependana, unataka kuleta uduanzi wako hapa. Unaleta uduanzi. Oh, majirani, majirani. Oh, nyie mashahidi, dada yangu anaolewa safi. Wewe, hii atakutuletea umento huyu. Da, mwanangu nimekuja hapa afu nikajua le namna gani vipi nitamkuta Pusha Chidi anakatakata bange, lakini unajua le kimazingira sijategemea kama sitamkuta.
Oe, Chidi boy mzigo ashacharaza tayari, lakini sasa unakuta ile kana cha mafroko chemi ya humo ndani mazingira hapo jimbo. Alafu unakuta ile mwenye kajachi hapo kaenda kugeuza wadudu. Eh, sio unajua.
Kwa nikajua le nikija kwa Chidi hapa nitamkuta na kata zake bange, mimi ninyonge bange zangu hata 7 8 hivi. Nivuta akili yangu ikae sawa, afu mastori mengine yaendelee.
Sasa wewe unafikiri mibangi 7 mwanangu 8 mwanangu uvute tu hiyo. Uvute tu yani ile free yani. 7 8 yani uvute afu unajua sasa kama uko juu yani maaskari kibao sasa hivi yani ile full kuzunguka zunguka afu dakika za mwisho nata mkononi alafu ile wewe utafurahia au vipi? Sio hivyo mwanangu, sometime tuunge, alafu unajua ile tunaishi. Hebu funguka.
Sema nini? Mimi nakupa nyeupe. Yaani mimi nakupa nyeupe kama mwanangu alikuwa Dar es Salaam anaitwa Sam Daima. Yaani mwendo wa nyeupe, afu nyeupe yenyewe inaweza ikawa ngumu au ikawa soft kama maji ya kunywa. Sasa hii nyeupe ngumu haina haja kudairuti na kitu chochote. Yaani mwanangu wewe ni chawa. Yaani kama chawa kwa Diamond bado tunaita Isazamu. Alafu kama kwa Harmonize wewe chawa kama Mwijaku. Yaani nyeupe tu tunapeana nyeupe ndo machawa wa tauni. Au sio? Wewe umeachiwa bangi hapa watakuzitolea macho, au sio? Mimi kuvuta bangi 7 8 unaanza kuingiza ni masuala ya maaskari sijui oh wazee sasa hivi wengi na au sio? Sio kesi. Mimi kijanileta hicho au sio? Bangi kwangu mimi sio sehemu yangu ya maisha au sio? Mimi navuta bangi kama style yangu afu kichwa kikiwaka au sio? Baridi sio kesi, tuliza mshono.
Hebu nipangilie ndonga, naona umekuja ile unagana hivi full kuwaka mafroko cho kibao madeperede sedeperede mimi sikuelewi. Hebu funguka. Ah, nipangilie ndonga. Umekuja na mfundo gani?
Bwana mimi bwana sister yangu mimi anaolewa.
Ah, sister anaolewa. Wewe uko chuo sio?
Sio wa chuo babu, sio wa chuo.
Ah, oya vipi mwanangu, hebu funguka, mbona unatafuna maneno kama na mapengo? Oya funguka mwanangu, usiniletee zerewe hapa. Hebu funguka.
Magodoro ameloesha maji, magodoro ameloesha maji.
Hebu funguka.
Simba achalizame, baby unapenda vya giza giza ama unani naongea. Oh, ujue unazingua. Pale mimi naishi na sister gani? Si sister yangu Asha yule mlemavu anaitwa Udenda muda wote hapo kwenye hichi kiti cha kusukumiza. Au wewe unamchukulia yule msisela?
Ah.
Na kupangilia sister yangu pale home utawala au sio? Utawala omboi. Wewe unachukulia poa au yule msisela unavyomuona wewe au sio?
Oya, sasa wewe liko funguka. Oya, sister Asha anaolewa. Oya, waune kina Ramso. Oya wanangu oya. Ah, oya sister Asha anaolewa. Mimi nashtua wanangu kina mdogo Chidi, dogo Mudi, alafu namshtua na Ramso hapo ile najua na nini tunafanya. Sasa wewe unaniambia oya sister yangu anaolewa, mimi najua wa chuo. Wewe ungenipanga oya sister Asha anaolewa, basi mimi ningejua nini tunafanya.
Nyie mnafeli.
Lakini sasa unanipangilia misondo mimi kumbe sikuelewi.
Mwanangu wewe unanipimia mimi kwenye macho. Afu mimi sio kupimiwa kwenye macho. Kuliko kunipenda bora ukanichukia. Utakuwa umenisaidia. Yaani kama Young Dee Daudi Lucas, yaani safi tunapeana nyeupe. Yaani bora usinipende ni heri ukanichukia. Au sio? Na ukinikwepa utakuwa umenisaidia, au sio? Yule mimi sister yangu afu anaolewa. Afu nikwambie mwanangu mchiziboti ulipofeli. Afu sio machiziboti au masela wengi wanapofeli. Na sio masela tu, yani Watanzania wengi wanapofeli wanachukulia wale walemavu kama sio watu. Afu serikali hii ya mama yetu, amiri jeshi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan Jembe, yani mwenyewe le float ya mwenyewe anawazingatia.
Walemavu watu, afu yeye mwenyewe anawapigania na anawapa mstari wa mbele. Ndio maana hata katika wabunge wapo walemavu. Mfano dada yetu Keisha ni mbunge yule mlemavu wa ngozi. Nyie mnaita zeruzeru, lakini yule ni mlemavu wa ngozi. Alafu sio yeye tu, yani kuna walemavu wengi sehemu nyingi tu, lakini wale ni kama sisi. Alafu wale wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuliko unayetembea, unayeona, au sio unayesikia, au sio? Kwa sababu walemavu wapo aina nyingi. Kuna mlemavu wa kuongea, mlemavu wa macho, mlemavu wa kusikia, mlemavu wa miguu, mlemavu wa mikono. Kuna kila aina ya mlemavu, au sio?
Yeah.
Lakini sisi Watanzania kwa upumbavu wetu tunachukulia wale baridi, alafu wale sio baridi, wale utawala omboi, au sio? Sasa yule mimi sister yangu anaolewa. Lakini sasa tuachane na hapo mnapofeli wa Tanzania, au sio?
Mtangulia.
Sio swala, ni sio kesi baridi, kwa sababu Watanzania tuna upendo, afu Watanzania ni waelewa, au sio? Mimi nimetoa somo kwa wewe, afu wewe uwe balozi kwa Watanzania wengine, au sio?
Oa.
Sio kesi, sisi tunafunika kombe, mwanadamu apite, walemavu wote tuko sawa. Tanzania tumedumishwa upendo na amani kama tulivyoachiwa na baba yetu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, au sio?
Uhakika.
Sio kesi. Yule sistangu mimi anaolewa na jamaa mmoja anaitwa Bilivu.
Ah, kile kichikaji kibonge bonge hivi, kibonge bonge hivi kina tamba tamba sana mu mazingira.
Ya. Sasa anataka kumuoa shangazi yake ndo Ganzi, yani ndo mieyusho kinoma. Huyu anaitwa Shonda, yule muuza samaki.
Ah.
Yule ambaye si wenyewe tukiwa kwenye mawindo yetu tunamuonaga anapita alfajiri kwenda kuchukua samaki ufukweni. Ila sisi tunamkaushia tukizani umama yuko po.
Uko poa.
Sababu vitu vingine sisi tunamchukulia pisi afu sio pisi, yeye ndo kikwazo.
Yule mwanangu kishanta kishenzi yani. Alafu dakika za mwisho anakatiza juzi kati tukakatiza hapo. Kashaingia katika mdomo wa chewa huo hapo tayari kabanua. Mimi yani kummeza tu lakini ile nimefinya kwa sababu namjua sister wa mshikaji wetu anakatiza katiza mazingira muda wote. Kwa maana hiyo tutapomtoboa ile pale tutapomfinya. Taonekana sema mwanangu chawa pia.
Sema sio kesi wanangu, jiandaeni na nini, unajua hii harusi ya dada yake ya Muuni na sherehe zitakuwa kubwa, sherehe zitakuwa nyingi kwa sababu wanawake wenyewe na mambo yao, mara fagia uwanja, mara waite beni, mara ite matarumbeta, mara ite watu sijui wakatike, mara sijui katakata matawi, yani sherehe ni kubwa, sherehe zitakuwa nyingi. Oa, tujipangilie.
Oya, usiwaze.
Yani hapa tulete uchizi kama sister yangu Johari, unajua zile.
Oya, oya.
Tukimwona yule mama yule anakandwa, yani ana ndoo ya samaki tunasangalai.
Sikiliza, sikiliza. Mimi nakupanga ili hapa au vipi? Kufa kulala mwanangu, makaburi ile matuta.
Matuta.
Ndio hivyo mwanangu. Wewe ndio hivyo.
Bili skendo imeisha.
Tatu story. Imeisha.
Unajua mimi mwenyewe na force mazingira, ni sielewi sisi, au sio? Sema sasa ukikaa ndani afu na mimi na madeni na kwa miusho. Oh, namuona anayekuja ananidai, huyu ananidai, huyu sister huyu ananidai, huyo huyo jamaa ja huyo ananidai, afu mwisho wa siku inakuwa miusho. Ndio hicho nachokisema, mimi na madeni mengi kaka yako, huyo jamaa ananidai huyo, afu mtata kinyama anidai. Ganzi kweli. Oya mwamba, oya mwanangu sana, oya we. Kama kawaida vipi?
Naona ile baridi barafu haipingi, maana ukipamba ula nyeupe.
Baridi barafu mwanangu. Nyeupe baridi barafu unajua?
Vipi, naona bi harusi unamtembeza tembeza mchana huu vipi?
Sasa huyu hapa huyu mwanangu, huyu bi harusi huyu mwanangu nampeleka lodi pale akalinde kijiwe. Si unajua kusanya kusanya, afu mimi mwenyewe kizingatia na madeni kibao wanangu mnanidai, naona da sasa huku kaa ndani kisa katolewa posa, afu yeye mwenyewe pale kijiweni utawala, si unajua watu wakipita wanamchangia, nikaona sio kweli, bora akakae pale. Mwisho wa siku akichangiwa mimi hela yenyewe inanifanyaje? Inanisave nilipe madeni ya watu, afu ukizingatia yeye mwenyewe huyu akikaa ndani mimi nafeli.
Alafu jua unazingua babu ujue. Yaani mtu kama wewe sasa hivi atakiwa zurura zurura mitaani. Ujue kishalipiwa ujue. Alafu baadaye wanu kama sisi ujue tunaumia sana kuona bi harusi kama hapa, alafu unatembeza mitaani, alafu kila mtu ile machokodo au nini. Alafu kiangalia sasa mitaani kuna vijicho hapa. Anaweza kagairi yule muone ujue.
Mimi nakuelewa namba, mimi nakuelewa mwanangu.
Sasa vipi kuhusu na deni langu?
Deni lako mwanangu, mbona mimi naelewa, afu unajua zile, ndo maana mwenyewe nikamuiba huyu hapa, huyu ataumwa hawajui. Nimekuja kumlandisha huku kimazingira, mimi ni force mazingira niweze kulipa chafu yangu.
Mimi mwenyewe hapa sina hela ya kujishikepo, yani nina rosto kibao.
Sasa hapa mwenyewe sina kitu mwanangu, sielewi, si unajua.
Yaani ukishatoka pale tu unitafute popote. Si nikutafute mimi, wewe ndio unitafute mimi.
Baridi mwanangu, baridi.
Umeelewa? Ukizingua leo leo mimi nakuzingua.
Baridi.
Oa, sister, umeona mambo yenyewe ndo kama hayo hapo, unaona? Mimi nadaiwa, mimi nikisema wewe kae ndani afu ile mwisho wa siku mtu anaongea ongea sana anaonekana anipagawisha. Oh, hawa majangili hao, unaona nilivyokuwa mpole mimi mwenyewe nimetuliza mshono. Hawa majangili mafia hawaelewi, wauni hao, machizi boti hawaelewi. Yaani huyu mtu mmoja ana uwezo wa kufunga boti nzima, bandari nzima asikae mtu. Yaani unaposikia Idi Amin, Idi Amin mwenyewe mchumba, ndo maana akaitwa dada, Idi Amin dada, yani mchumba. Huyu Adolf Hitler mwenyewe mchumba tu. Oa, huyu jangili. Huyu anaweza akasimamisha bandari pale ikafungwa, ni watu 200, watu 300 wote kakalisha. Huyu hasira zake waliipiga kofi boti, boti kasogea kule Kilimanjaro 7. Oa, hawaelewi hawauni. Mimi nadaiwa, twende mbele ukapagamise nilipe. Fulani lazima tuzingatie. Sasa wakisema wewe tukufungie fungie ndani huko, afu mwisho wa siku tunafeli sisi, afu mimi mwenyewe sisteri na kukubali. Hii oa, wewe sio poa, unajua sister. Oh, chini vipi? Oh, namdai. Oh! Hii. Da, yule mimi namdai. Hapa chukua baridi. Oh! Oh, mtoto. Peleka kokoto na kufuata hapo hapo. Hii. Yule mimi namdai afu achukulia poa, unajua sister, afu mwenyewe nadaiwa yani na madeni kibao chungu mzima yani. Si unajua? Sema nini sasa sister? Mimi nataka nikupangilie kitu kimoja, au sio? Yaani wewe hapo wewe mke wa mtu sawa, au sio? Watu washatolea posa, au sio? Lakini sasa mimi siwezi kukuweka wewe ndani afu mimi kaka yako nina madeni, au sio? Mimi nakukubali jembe langu, au sio? Utawala wewe tulia hapa kilingeni nini uokote, au sio? Baridi. Afu kaniona niko na wewe hapa ndo akaleta mapepe yake ya kukimbiza. Sasa hizi baba. Shikamo. Baba shikamoni. Safi, namleta mtu wenu hapa. Kijiweni. Naona Sancho feli hapa. Nimesahau bakuli ile. Hapo baridi hapo utawala. Sasa kibakuli chako kipo wapi? Utawekea wapi sasa hela zenyewe? Mimi nakukubali. Oa, waeke hapa au sio? Kuwa na sura huruma sasa. Hapo safi utawala. Mimi niko hapa namalizia fegi hapa na kulinda linda mida fulani nacheza, au sio? Nakuaje viongozi? Ah, fresh.
Pole sana. Amini maisha unayopitia kwa sasa ni majaribu tu, yatakwisha. Sawa dada?
Sasa sikiliza sasa, mimi ngoja nikupangilie ndonga. Hii mazingira lete hapa. Kwanza nikale bange bichwa nilitie moshi. Alafu wewe zingatia jioni na kufuata, au sio? Hii naenda kulia ganja ground hapa, au sio? Baridi. Jioni mimi nakufuata, zingatia hilo.
Oya vipi mbwa?
Swali kama kaa. Hawajapika.
Oya njoo, hebu acha mapepe basi.
Ina maana hawajapika rafiki yangu, hii miayusho hii. Sasa hawajapika, bi mkubwa anafanya nini tena? Yuko wapi? Mama!
Oya njoo, oya mbwa.
Oh. Njaa inauma mwanangu.
Bi harusi yuko wapi kwanza?
Bibi harusi.
Ujue mimi nakuja hapa bi mkubwa yupo afu bi harusi simuoni, mazingira kama hivyo inakuwa mnazingua mnajua.
Aya, sema nini? Mimi hapa humu wakati wewe ulikuwa ushachomoka au sio? Mapema tu. Mimi nikamwona bi mkubwa amelala, nikamwangalia bi harusi yuko macho peke yake, nikamwaga au sio, kwamba oa sisteri, mimi ndo nang'oa mguu wa kutoka, mtume ameuombea, akaniambia bwana mimi nataka niende barabarani, nimepamisi. Nikamwambia kwa kuwa umepamisi mwenyewe kijiweni kwako, twende ukasebenze na wadau wako, twende ukabonge nao au sio? Kwa hiyo mimi nimemchukua nimempeleka rodi. Nikaona baridi, ngoja nimpeleke. Lakini pia mimi mwenyewe nina madeni mengi, nikajua ningempeleka kijiweni, oya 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 shavu.
Kwa hiyo nataka kuniambia ushaenda kumuuza.
Mimi sijaenda kumuuza, sema ile asio bondi, mimi nimemwacha pale rodi apagamisa, akipagamisa ile hela yenyewe naipiga kwanja, tunagawana.
Kwa hiyo umemweka bondi.
Au sio? Kulingana na mazingira, mimi mwenyewe nina madeni afu sielewi mwanangu.
Sasa mbwa hujui kwa yule binti kaposwa ndani. Mke wa mtu ujue yule. Kimazingira unafeli mzee.
Sasa mambo ya kuposwa mtu kufungiwa fungiwa ndani, rafiki yangu kama msukule, sio kweli wala nini.
Wewe si ndio unataka sasa yule alivyoposwa si ulipokea haraka haraka au vipi? Au hujui kama mke wa mtu mtarajiwa yule?
Baridi, mimi ngoja nimfuate.
Fanya hivyo mapema basi oya. Fanya arudi basi dakika hii hapa. Sasa mpaka mdau hapa hayupo inakuwaje?
Unajua kuna nini nichofeli mimi kumsahau? Unajua nichofeli mimi nini? Oa, oa, mimi nakwambiaje nichofeli mimi nini kumsahau? Panga langu liko
He Danei, unavyofanya sio vizuri. Huyu ni binadamu, usimfanye hivyo Daasha.
Huyu sio Asha, malizia na ubini wake. Huyo ni Asha mlemavu, zezeta, mjinga mmoja huyu.
He Danei, sio vizuri, ukizingatia huyu ni wifi yako mtarajiwa.
We! Koma tena unikome. Koma kama kituo cha polisi. Hebu niangalie kutoka chini hadi juu, ana hadhi ya kuwa na kama mimi huyu? Wewe tusiharibiane siku eh? Tena sihitaji maneno maneno yenu na hicho kiweteo chenu, sijui mlemavu wenu huko huko. Hatuhitaji nuksi katika familia yetu.
wewe, wewe, wewe. Vipi hapa? Mbona kama hivyo? Unatuchukulia poa sio? Unaongea kitu wewe.